Uzi wa mnyama Simba umetoka rasmi 2024 2025. Sasa hizi ni baadhi ya picha ambazo zimepostiwa na ukurasa rasmi wa Simba Sport Club, lakini pia mashabiki wameonyesha kukerwa na neno moja kwenye hii jezi ambalo linaitwa Sanda. Sijui umenielewa hapo. Sasa tukija kwenye upande wa comment huku za mashabiki wameweza kuingilia kati hili swala na kusema kwamba jezi ni nzuri, lakini neno sanda uto watatufanyia jambo. Huyu anaitwa MC Garabi anasema kwamba ingemaliziwa tu Sunderland, sio sanda, uchulo huu. Huyu anaitwa J Cam anasema hiyo sanda jau sana, yani hatujapenda kama mashabiki. Cox Dawaya anasema sanda tunayo na tunatamba nayo. Huyu anaitwa The Real African Melody anasema naombeni like za uzi mweupe, nimezikubali sana, lakini neno sanda limenikera. Huyu anaitwa Meshak_Edison anasema jezi ukiangalia hata ushtukii, yani kama ya msimu uliopita, kasoro neno sanda tu. Timu yangu ubunifu hakuna kabisa, tuna cha kujifunza kwa mbunifu wa Yanga. Twaha Mwaipaya anasema hili neno sanda kwenye jezi mmetaka tusemwe tu, tunawajua wenzetu walivyokuwa na midomo mirefu. Sawa, watakufa nyingi, ndiyo tutembee na sanda, haiwezekani. Hili neno sanda mmetukosea sana, hatujapendwa na hiki kitu. Huyo anaitwa Dalali Mpemba_TZ anasema sasa kwa nini atuandikie sanda? Hilo neno limenifanya nisinunue hii jezi, yani nimechoshwa kabisa na timu yenu. Kwanza sio timu yangu tena, siitaki. Huyo anaitwa Lebo_Ron anasema jezi mbovu, kikosi kibovu, uongozi mbovu, mna safari ndefu sana watani wa jadi. Sasa hii comment imeweza kube replied na baadhi ya comment nyingi sana. Huyu jamaa anaitwa Albinas anasema kumbe mtani. Mwingine anaitwa Sungura_Mpole anasema wewe mwenyewe mbovu, tumeangalia picha zako zote mbovu, wewe ndo uwe Simba, haiwezekani. Kwanza toka kabisa, tukutake. Huyu anaitwa Sibora anasema unatafuta mabwana wa kukunyandua. Huyu anaitwa Chazi Po anasema wewe mwenyewe hueleweki, ndo unataka kuingia Simba, hatukutaki na usijaribu kuingilia swala letu hata kidogo. Mwanaume Chuo Family anasema kwa nini sanda lakini jezi nzuri, ila neno sanda ndo limekaa vibaya mno, tunawajua wenzetu. Umeona bana. Zoo Classic anasema bora mngeandika S Land, umeona, ingejulikana kifupi cha Sunderland, lakini kuweka neno sanda limetushtua sana sisi kama mashabiki, tunajua wenzetu na midomo mirefu. Huyu anaitwa Simba na Score wa Morogoro anasema uzi mkali sana, sema yani hilo hapo kwenye sanda tu, tunataka vibe kwa kweli. Tunachoomba wachezaji wafanye vizuri uwanjani, la sivyo hilo neno litakuwa fimbo ya kutuchapia sisi wenyewe. Tumechoshwa, kuweni na ubunifu wana Simba. Huyu anaitwa Highland_kweli anasema sanda tena, design kali kinoma, why sanda? Ingemaliziwa tu Sunderland kama zile za mwanzo. Sasa watasema tunavaa sanda, watani tunawajua. Umeona bana, ukifuatilia zaidi hizi comment utakuja kugundua bwana, mashabiki wa Simba wanakuwa na hofu sana kusemwa na watani wao, na hapa naizungumzia Yanga pamoja na Azam. Kama unavyoona kabisa hizi comment zinaonyesha hofu kwamba hili neno sanda litazua mjadala mkubwa sana kwa baadhi ya mashabiki wa timu nyingine. Huyu anaitwa Tulipende Simba underscore yetu anasema sanda hapana, bado nipo hai bwana, mimi sivai tena hii jezi. Huyu anaitwa DJ Potts anasema chengine Mo, wewe kweli mdhamini wetu, ila jezi nzima ndo ijae majina yako, si ungeweka japo mbili tu ingetosha tajiri. Da, unatukomoa kinoma. Umeona bana, neno sanda mmefeli sana wana Simba, sisi kama mashabiki tumekerwa na hilo jambo. Huyu anaitwa Cheminesta anasema mara ya mwisho kutengeneza jezi kali ilikuwa chini ya Ohisport, warudieni hao jamaa kwa ubunifu wa jezi, ila Sunderland hapana, tumekerwa sana na hilo jambo. Ubaya ubwela, jezi za moto mbaya, lakini hilo neno sanda hatulitaki. Huyu mwingine anaitwa Anod_Easy anasema zote kali mpaka nawaza nichukue zote au, lakini sanda limenibadilishia mfumo, bora hata nikanunue jezi ya Azam. Huyu anaitwa Dennis_Louis anasema neno sanda limeshatuua mpaka hapo, hizi jezi sidhani kama zitauzika. Huyu anaitwa Haile_Kwedi anasema hopefully hazibanduki banduki kama zile za last season, maana wengine tunazitunza kwa ajili ya watoto wetu na vizazi vijavyo, ila neno sanda hatuwezi kulitunza, nisije nikavaa nikafa nikawaacha watoto wangu. Huyu Justin Casey anasema kuna sehemu sijapenda ilivyoandikwa. Umeona eh? Mr. Misifa anasema mnavalisha watu sanda na bado wazima. Umeona bana. Hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sport Club. Huyu anaitwa Shif anasema huu uzi umenyooka aisee, lakini neno sanda limetushtua. Umeona bana. Edwin anasema jezi za mazishi sanda tena, hivi hamwezi washawishi Adidas, Nike, Kappa wakaweza kuwatengenezea jezi za hadhi ya juu Simba? Simba ni timu kubwa sana, tunatamani sisi kama mashabiki kuweza kutengenezewa jezi nzuri, lakini si kwamba tunakataa ubunifu wa hizi jezi, ila neno hilo moja tu sanda ndo limetukera. Huyu anaitwa Mpanda anasema hivi hamwezi washawishi watu wengine ambao wanatengeneza hizi jezi mpaka kuwapa hao watu, mnatuchanganya sana, ila sanda. Umeona bwana. Huyu anaitwa Clinton_Nixon anasema tukifungwa tutaambiwa jifunikeni sanda da, lakini kwa nini sanda why? Keka na emoji za kulia. Huyu anaitwa Mchizi Mox anasema kwani mwanetu Sunderland nani huwa ana design hizi? Naomba ni wemo brother, hujawahi patia basi tu tunavumiliaga hiki ambacho nakifanya. Clinton anasema hii jezi nyekundu nimeielewa sana na hiyo V ya kinafiki kali sana. This time nanunua jezi, utani mbali kabisa. Hii timu inaelekea kufa mpaka inauza sanda du. Umeona bana. Huyu anaitwa Medi Rama anasema tuliosikitika kuona sanda tujuane hapa, wazee wa uto sisi no jezi, mambo mengi, bango kubwa la mudi kwenye jezi zenu. Tulihuzunika kuona sanda, njoeni hapa. Umeona bana, ubaya ubwela. Huyu anaitwa Beto anasema kwa nini isimaliziwe hiyo Sunderland ikaandikwa kwa font ndogo sanda, what sanda? Umeona bana. Huyu anaitwa The Boss asema watu wa marketing mmekosea sana, hamkuona hilo neno sanda litawaogopesha wavaaji? Sisi kama mashabiki tunaogopa bwana hata kununua hizo jezi, tunajitabiria vifo mapema. Huyu anaitwa Beto anasema kwa nini isimaliziwe hiyo Sunderland ikaandikwa tu kwa font kubwa kwamba ni Sunderland, lakini mmeandika neno sanda linatushtua sisi mashabiki. Huyu anaitwa Hamdun Yanga anasema engineer, hatutaki kuchosha akili yako, zote weka design moja, ila makolo tumewaacha mbali sana. Yaani Yanga tumuongezee ulinzi mbunifu wetu wa mavazi Sheria Ngowi, huyu mtu ni mwamba kweli kweli. Huyu anaitwa Christopher anasema muwe mnakagua basi hizi jezi sasa, sanda ndo nini? Na tutafuta tu maneno mashabiki kujitetea tetea tu kila mara sio sawa. Tuweke mambo sawa ili na wenzetu nao waone kabisa kama sisi nao tupo, sio sisi kusemwa semwa tu kila siku. Umeona bana. G_Kubana anasema kwa nini sanda, lakini hatutaki kusikia hivyo, toeni mara moja kabla sijawashtaki. Hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye page ya Simba, page ya Instagram rasmi ya Msimbazi Simba. Unalipi? Just drop your comment hapo chini. Mimi naitwa PD Gwai.